به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلال، ونعوذ بك من عذاب النار. يقول الله جل وعلا: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. ويقول أيضا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhila na taufiki kwetu, ambaye anatujalia siha na afya njema, hatuilipii hii. Tunajikuta wazima kabisa, bukheri, tunakusanyika ndani ya nyumba yake tukufu, siku tukufu kama ya leo, tukiwa tunahesabu mwezi 26 bila shaka Dhulhijja, sawasawa na tarehe 12 mwezi wa 6 2026 miladia. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Tunazo neema nyingi sana ambazo haziendani au hazitokani na yale tunayoyatenda, yani si mukabil kwa yale tunayoyatenda sisi, anatupa tu. Yani hatuna kitu tunachomfanyia Allah, mathalan hatuna kitu kizuri tunachomfanyia ambacho kwa ajili ya hichi kitu ndo maana anatujalia afya njema. Kipi? Nini ambacho tunaweza kujivunia kwamba kwa hichi nilichokifanya nastahiki kuwa na afya hii? Kipi? Hakuna. Na lau angeamiliana Allah na sisi kwa mtindo huo, tungekuwa tumeshakwisha katika ardhi hii, hatungekuwepo hapa sisi. Hatuna kinacholingana na neema za Allah, hatuna. Yaani neema zake kwetu ni kubwa na wala hazina mfano wa tunachokitenda sisi mukabili wa neema hizo. Miongoni mwa neema hizo ni riziki anayotupatia Allah. Allah anaturuzuku, na sisemi riziki kwamba riziki ni shamil, na kusudia riziki hii tunayoijuaga sisi. Hata ukiwa na afya njema unaishi kwako nani, ukishinda na njaa unasema leo sikupata riziki hiyo unayolalamikia. Allah anatupa riziki, tuna vipato. Allah ametujalia vipato ambavyo haviendani na matendo yetu. Unakuta watu tuna uovu mwingi, lakini walillahi alhamdu, mfuko umejaa noti, akaunti ipo vizuri, chini ya uvungu kwa wale tunaoficha chini ya uvungu zipo, nyingine zinaliwa na mchwa na mende na panya, zipo tunaweka. Lakini ukituangalia sisi vile tulivyo, wala hatuendani hata na hichi kitu. Sasa kudumu kwa hizi neema ziendelee kuwepo au kuzidi ziongezeke, Allah ameweka baadhi ya sababu tuzifanye. Ziko baadhi ya sababu tuzifanye, neema hizi ziendelee kutumiminikia. Zipo baadhi ya sababu tuzifanye, neema hizi ziongezeke. Zipo. Na miongoni mwa neema hizo ni kutoa kama vile Allah alivyokupa. Nikisema hivi simaanishi akikupa 10 utoe hiyo 10. Aa, yani uwe na tabia ya kutoa kama vile Allah anavyokupa. Akikupa na wewe jitolee. Kama amekupa 10 toa hata 0.01, lakini utoe. Allah anapenda hivyo. Allah Anapenda hivyo, na anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah huondosha baraka katika mali yenye riba na huikuza na kuiongeza mali inayotolewa sadaka. Na sadaka tutakuja kuona ikitajwa ndani ya Qur'ani wakati mwingine inakusudiwa zaka. Kwa hivyo jipe tabia ya kutoa. Allah mathalan katika Qur'ani ametutajia kisa cha mtu mmoja tajiri sana. Na ukimwona Allah anakitaja kitu ndani ya Qur'ani basi ni kitu kikubwa. Kila alichokitaja Allah ndani ya Qur'ani ni kitu kama extraordinary, kiko nje ya ada, ndio maana akakitaja Allah. Wa illa Qur'ani sio kitabu cha story story. Ukiona imewekwa story ndani ya Qur'ani ina mambo mazito. Kwa hivyo Allah alizungumzia utajiri wa mmoja katika viumbe, alimpa utajiri akasema, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Karuni alikuwa miongoni mwa watu wa Musa. Kataja historia mpaka akafika kwenye maagizo aliyompa kupitia kwa ndimi za watu, kwamba watu walimnasihi Karun wakasema, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, hali yako si unaiona ni nzuri, na we fanya uzuri kama Allah alivyoifanya vizuri hali yako. Fanya vizuri na wewe kama Allah alivyoitengeneza hali yako ikawa nzuri. Kuna watu anakula akijisikia, anachojisikia na anavyojisikia. Yaani akitaka saizi ale anakula, akitaka ale samaki anakula, akitaka yule samaki ammege kidogo tu alafu kingine chote atupe, anafanya hivyo. Utajiri alionao. Tuko hivyo wengine na wengine, alhamdulillah, kutoka kule tulikotoka kwenye shida tukaja hapa tunapata kwa unafuu, tunadhania kutupa baadhi ya riski alizotujalia Allah ndo kuonesha niko nacho. We kama unataka kuonesha uko nacho toa, sio kutupa. Maal asafi, ndugu zangu, dasbini zetu huwa zinatoa chakula ndo tunatupa, sio takataka kwamba makaratasi, uchafu, maganda. Si huwaga tunatupa chakula ili tujionyeshe kwamba sisi tuna uwezo. Una uwezo? Kama una uwezo, ingia kwa wenye uwezo. Wenye uwezo waja wa Allah ni wale ambao wanamuonesha Allah kwamba tuna uwezo uliotujalia, wakatoa katika vile ambavyo Allah amewapa. Ndugu zangu, katika dakika chache hizi nataka mimi na nyinyi leo tuizungumze haki ya Allah iliyopo juu yetu sisi, ambayo si haki ya Allah kwa maana inamnufaisha Allah, inamsaidia Allah, ananeemeka nayo. Ni haki katuwekea ambayo bado pia manufaa yake na faida inaturejea sisi, mtu mmoja mmoja kama mtekelezaji au jamii ikiwa ndani yake kuna utekelezwaji wa jambo hili. Haki hii ni haki ya zaka. Zaka katika mali, ikhwa, ndugu zangu, haki ya zaka katika mali ambazo Allah anatumilikisha, tena anatumilikisha, anatupatia tutushike, tutaondoka tuziache hapa. Na ukiondoka ukaziacha hapa na ukutoa, unakwenda kukutana na hesabu huko. Nilikupa wewe ukawa na kiwango kilichofaa kutolewa zaka, kwa nini hukutoa? Na hakuna excuse. Ndugu zangu, mali miongoni mwa mambo tutakayoulizwa, mali ndo swali gumu pekee katika mambo yote tutakayoulizwa. Tumepewa uhai, tuko hai hapa, tumejikuta tuko duniani tunapumua, tutaulizwa uhai tuliutumiaje? Basi hautaulizwa na Allah hivyo wewe ulikuwaje kwaje ukawa hai, uliokokaje siku ile? Mungu hakuulizi hivyo, hakuulizi hivyo. Atakuuliza tu uliutumiaje uhai. Uliishi miaka 50 duniani, uliitumiaje? Basi. Kuna ambao tumekaa tumesikia kutoka kwa mashehe tumeelimika. Allah atatuuliza tu baada ya kuelimika ulitumiaje? Basi hakuulizi ulisoma wapi wewe alafu ukafanya, hakuulizi hivyo. Kuna watu ambao tuko kwenye ujana tunaelekea kwenye uzee, tutaulizwa ujana tuliutumiaje? Tulipojiona tuna nguvu ndo tulikuwa wakabaji au ndo tulikuwa watu wa ibada? Unaona, ni swali moja moja katika kila kitu. Lakini kwenye mali kuna hatari. Kwenye mali tutauliza min aina tasabta wa fima anfakta, uliichuma wapi wewe mali hii? Aje tu ukawa wewe una mali, ulikuja mikono mitupu wewe, hata pampers uliovishwa hukuwa nayo. Sasa unamiliki, ulizipata wapi?
Kisha ulizitumiaje? Kwa hivyo chumo linaweza likawa baya, ni balaa. Linaweza likawa zuri, matumizi yakawa mabaya, ni balaa lingine. Mali ina mtihani, matumizi yake. Hii haki tunayoizungumza, Mwenyezi Mungu ili atuoneshe ilivyokuwa kubwa, Mola wetu ameitaja sambamba na kitu kikubwa ambacho ndo hichi tunakitekeleza hapa. Allah alipokuwa akizungumzia zaka alikuwa akiitaja sambamba na swala, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata au wayunfiquna mimma razaqnahum wa aqimu salata wa atu zakata. Makusudio ya Allah kutaja hivi, baadhi ya ulama wanakusudia, wanatuambia kwamba kusudio la Allah ni kana kwamba alitaka kutuonesha kwa namna ya kutustaajabu aya hizi zilipokuja tulielewaje kipande kimoja cha mwanzo tukajifanya mazuzu hatuelewi hichi kipande cha pili. Ilikuwaje? Ilikuwaje ulipoambiwa swali na utoe zaka, wewe ulielewa swali, lakini hii na utoe zaka ukajifanya hauijui, hauielewi. Ilikuwaje? Allah anakusudia kufanya hivi, yaani kama vile anataka kutusuta. Aya hizi tunazisoma au tunasomewa kila siku. Sasa tujiulize katika umri tuliokuwa nao tangu tulipomiliki, yani tuseme una umri wa miaka 50, lakini ni mpaka kwenye miaka 39 40 ndio ulianza kumiliki. Una miaka 10 unamiliki. Kwa hivyo una zaka 10. At least katika hizi zaka 10 ushatoa ngapi? Hii zaka ikhwa, pamoja na kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu, uti wa mgongo, nguzo kama hivi zinavyoshika jengo hivi, ukivunja nguzo hizi jengo linaanguka. Ndio maana kule kwenye swala tumeambiwa swala ni nguzo ya dini. Atakayeisimamisha nguzo hii kaisimamisha dini, hivyo atakayeiacha kavunja. Na zaka iko pembeni ya swala. Zaka nayo ni nguzo ya dini, ukiisimamisha umesimamisha dini. Kwa hivyo kuivunja, hapa watu tunajifanya hatupaelewi hapa. Zaka ina faida, ina matunda, ina natija kwa mtoaji mwenyewe kwanza, kama Allah alivyomwagiza mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia khudh, chukua. Ili ni agizo la chukua, kwa maana ya kwamba mtume alikuwa anatakiwa amwambie mtu, una kondoo zimefikia kiwango chako cha zaka ni hichi, nachukua, we peleka. Hivyo ndio ilivyokuwa. Sisi tunaishi katika jamii ambayo unambembeleza, unamrairai mtu, ujue wewe ushakuwa na kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa kutoa zaka, alafu anabisha, anadhania unamdanganya, wakati wewe unajua kabisa huyu ana kiwango. Hamna, usionione hivi tu, hamna kabisa. Watu tunaongea hivyo linapokuja suala la zaka. Alafu angalia Mwenyezi Mungu tunapojaribu kumchezea yeye, anatuonesha kwamba nyinyi ni kwa vile hamnioni tu. Kuna ndugu zetu, sijui katika mji wenu huu, kuna ndugu zetu wanafanya biashara. Tulipowabembeleza kutoa zaka walisema basi kuna mtaji wa kutoa zaka hapa. Zaka ikhwa inatolewa mara moja tu ndani ya miezi 12, mara moja.